The Coffee Board.
Serikali imejaribu kutuliza hofu ya uwezekano wa uhaba wa mafuta nchini kufuatia wasiwasi katika masoko ya mafuta duniani kutokana na mvutano unaoongezeka kati ya Marekani, Israel na Iran. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amewahakikishia Wakenya kuwa nchi ina akiba ya kutosha ya mafuta inayoweza kuhudumu kwa miezi kadhaa na kuwataka wananchi kuepuka kukimbilia vituo vya mafuta kununua na kuhifadhi mafuta kwa hofu. Akizungumza katika eneo la Tendeno katika eneo bunge la Kipkelion Mashariki, Wandayi alisema serikali imeweka mikakati madhubuti ya kulinda nchi dhidi ya athari za usumbufu wa usambazaji wa mafuta katika soko la kimataifa.
Zile poles za stima za last mile connectivity.
Tulifanya maximization because most of the schools walikuwa wanatumia transformer na the community hawakuwa wanapata hiyo stima. So it was either two people or two families or three families, but this maximization inatusaidia. This one will cater for about 120 families katika eneo hili.
Vita baina ya Marekani na Israel dhidi ya nchi ya Iran. Na hiyo vita imeleta hofu kubwa sana kwa wananchi, si wa Kenya peke yao, kwa dunia nzima. Mimi nataka nitoe hakikisho ya kwamba kwa mambo ya mafuta, wananchi wa Kenya wasiwe na wasiwasi. Serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba mafuta iko ya kutosha.